Ni wapi? Wapi?
Jina langu Ndingabandi Martine, nilitoka Rutshuru, nilikuwa Kisigari, kawa Kisigari,
Ongeze sauti.
nilikuwa ninagonjwa kikohozi, kisha sasa njo tukekuya kimbia kukimbia, kwanza tulifikiaka Kanyaruchinya, fika Kanyaruchinya wapi vitu tukaona vinachanga wakati ya mbele pana sasa bo, kisha sasa tulionaka kule vingali vinachanga, njo mara moya tukifika hapa, manake hapa tunamaliza miaka 2 hapa, miaka 2. Kisha tulikuwa tumeika tuko na ikala tu hivi tuchunge kama tutarudiaka kwenye tulitoka kama modere gani. Basi wenye nchi sasa bamekuya mubyao wenye banafika bo peke njo wanajua. Kumbe tulikuwa tuko na ikala kabisa kule viko na waka huku na huku huku na huku viko na waka. Tumekuwa sikia seme wenye wako mkambi wajongee, hasa tuko na bisikia huku na huku kuna masasi.
Masasi.
Kumbe kujongea sie tukekosa vile tunajishimama kujishimama hako mbo mara moya, kama mtu iko na hiki vitu kidogo, kama iko na rafiki wala ndugu, tunabodeplase hii tudogo tu, hatuko na vitu ya mingi mu mabashi. Kumbe tunachungana na mabashi, so hatuna kwenye tutakimbilia. Kama pamwizi wa quartier wanaweza kuwa tuambulie, wanatubeba tu na kanani kenye mtu anaweza na kabashi wala kumbe omwe nibakie niko nachunga kale kabashi. Njo gisi tulikala humu me ba mingi haikuta wote nabo nipenda saka kikwembe gisi navala
Hii kambi nani aliibomoa?
ikambi mwenye alibomola hatujui. Nilikuwa niko naikala hapa, naona huku watu wanaanza bomola, ninaona moshi wanaanza washa Kubomola na kupita bakuta wanatia moto, wanabomola wanapitia moto, huku na huku, ngambo yote ngambo yote tunaikala. Nasema bibi ale na mara moja sasa nikekamata njia na masasi iko natoka huku na huku.
Mkakimbie.
Mara moja nikasema mbona nakufia humu, si nikakimbia, nikasema hapa vinachanga. Mie sasa niko nawaza kama bametufikia humu sasa, kumbe haikwa. Kumbe ni benye kutoka toka makambeni mapembeni pembeni ndio kuna kwa fanya fanya vya vile. Ni kwa kwenda sasa nifika kwenye niko na boga, nikakosa wakati ya kusema nirudie humu, nikebakia kule sasa nikuweka nikujichungulia pale ngambi kabisa bako na bomola juu mimi nagonjwa katasio. Kesema mie nikaingia mvya hivi na nina ugonjwa katasio nitakufa. Nikerudia kwenye nilikuwa. Kurudia sasa basi. Sasa nilikuwa rudia tena hapa nakutana kambi yote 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 wameisha ifanya kiraro hivi vinani vya lala njo niko nakutana.
Hapa kulikuwa kwako.
Hapa ni kwangu, njo kwangu tangia nikimbie humu njo mwangu. Hii nilijua yangu nilikuwa naikala hapa. Kitanda changu pale njo nilikuwa nalala. Hapa njo nilikuwa natiaka kambele ni mwangu.
Sasa unafikiria nini kurudi kwako nyumbani?
Rudi nyumbani naomba kusema tunapasha rudia. Sasa probleme ni juu kwenye tulikuwa naikala manyumba zetu walishabomola, hakuna kwenye mtu ataweza fikia nako pia kwa ni kwako, lakini sina nafasi tu ni kupanga panga tu, lakini kwenye nilikuwa napanga walishapabomola. Mimi kama wana tunarudia, tunaweza rudia, mtu anatafuta tagisi kisa ataweza, lakini wanapata mtu bashi basi kule ndaenda kusina bashi deja nilikuwa mpreseri ya yangu, kisha na kanyumba nilitiaka pale palishakabomola, ndafikia wapi? Hakuna. Lakini kama niko na kabashi siwezi kukosa kwenye tena ndakatia, ninapaikala na niko nachunga gisi yenye Mungu ataweza fanya.
Sasa hapa unaishi wapi?
Hapa niko humu mkinyumba humu.
Mdobosko.
Mbele niliingiaka kwa nani kwa binamu wangu na kwa chini.
Ndio uko humu Mdobosko?
Sasa humu niko Don Bosco. Hapa niko Don Bosco.
Wekujana kulili yako kiliama.